Jitihada hizi zimetokana na maelekezo yako na hamasa yako. Mwaka 2018 wakati unakabidhi rigi ya multipurpose, tena ulisaini mkataba kabisa na uongozi wa STAMICO kwamba unataka baada ya mwaka inunuliwe rigi nyingine, ambapo ilitakiwa inunuliwe mwaka jana 2019. Sasa sisi kwa kuwa tumechelewa, tumeona tujiadhibu wenyewe kabla hujatuchapa, tukaona sasa badala ya kununua moja tununue rigi tatu mpya. Kwa Katibu Mkuu, rigi hizi tumenunua kwa manufacturer wenyewe. Unavyoziona hizi ni mpya kabisa, zimetoka viwandani na tumenunua kwa mikataba inayojali value for money. Kuna guarantee, kila rigi hapa ina guarantee ya mwaka mmoja kwamba lolote likitokea wao ndo watawajibika. Ndio mkataba tulio sainiana mwaka mmoja au masaa 2000. Lakini Katibu Mkuu, rigi hizi ni za kisasa sana. Kwa mfano hii rigi unayoiona hapa ni rigi ya kisasa kwa maana kwamba ndio rigi ya kwanza kuingia hapa Tanzania.
Wafuatilia, mmekuwa mnasema tunakamilisha, tunakamilisha, tunakamilisha. Leo ninawapongeza sana, na kweli imekuwa ni surprise, baada ya kununua mtambo mmoja mmenunua mitatu. Lakini kwa kweli tumeanza kuona matunda ya ufanisi wa Shirika la Madini la Taifa. Mwaka 2018 mwishoni na 19 mwanzoni hasa tulisisitiza kwamba STAMICO haitapewa mtaji na serikali. Tukasema mtaji mnao, mna leseni za madini, mna vyanzo vingi vya pesa, mnashindwaje kujiendesha wenyewe? Ninawapongeza kwamba kwa sababu mlisikiliza, mkajiuliza na mmeweza kutumia rasilimali zenu mlizonazo, mmeziconvert, mmezibadilisha kuwa mitaji, na leo mmeweza kununua mitambo hii ya mabilioni ya shilingi kwa wakati mmoja. Hongereni sana. Ni kweli tunatambua kwamba migodi karibia mikubwa yote utafiti ulifanywa na STAMICO huko nyuma, ndio leseni zile zikatolewa, na sasa hivi mnatenda nyingi tu za kwenda kuchoronga kwenye migodi hiyo. Lakini mimi ninawaagiza kwamba msiishie kuchoronga kwa ajili ya leseni za wenzenu, na nyinyi mtafute leseni maeneo mkachoronge, muanzishe migodi yenu wenyewe. Mnajua mna mgodi wa dhahabu STAMIGOLD na unafanya vizuri. Najua mgodi wenu wa makaa ya mawe sasa unafanya vizuri, umeanza kujiendesha. Lakini matarajio ya wizara na ya serikali kwamba STAMICO iende mbele zaidi na kuwa mmiliki wa migodi mikubwa ya madini ya aina zote nchini. Iwe tukisema mgodi mkubwa wa dhahabu tusikie unamilikiwa na STAMIGOLD. Mgodi mkubwa wa makaa ya mawe unamilikiwa na STAMICO. Mgodi mkubwa wa madini mengine yote unamilikiwa na STAMICO. Msiishie STAMIGOLD na Kiwira. Sasa hivi hamna sababu, mnaweza kufanya utafiti wenyewe, vifaa mnavyo, wataalamu mnao na mtaji ipo. Niwapongeze sana na niwatakie mafanikio mema. Yule mkurugenzi wa uchorongaji amekabidhiwa mitambo, sema nashukuru sana, nikasikia ana kaimu. Sasa utathibitishwa tu tukisikia umeleta faida, kwa sababu rasilimali zote ulizotaka umepewa, wataalamu unao, mitambo unayo, tenda zipo, ni wewe kuhakikisha kwamba idara yako inafanya kazi. Niwashukuru sana na Niwapongeze sana kwa mafanikio haya ya ununuzi wa mitambo hii kwa mabilioni ya shilingi kwa vyanzo vyenu vya ndani. Hongereni sana.
Nashukuru sana, mengi ameongea katibu mkuu, lakini kwangu mimi pia ni kushukuru management na staff. Kazi hii haikuwa rahisi, kazi hii haikuwa ya mtu mmoja. Mimi nilikuwa ni kiongozi wa kutoa dira. Nikishaonyesha hiyo dira naleta mipango tunatekeleza kwa pamoja. Kwa hiyo niwapongeze sana management, niwapongeze staff, lakini pia nimshukuru katibu mkuu. Yeye ndo ameleta chachu yote hii. Asingesaini mkataba na shirika 2018, hii akili isingekuwepo. Kwa wakati mwingine ndo malezi yalivyo, mtoto umchape ndo atapata akili. Sio unampa chakula tu bila kumpa target. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunashukuru na tunategemea utaendelea kutupa target zingine, na sisi kwa umoja wetu tutaendelea kuzitekeleza kwa ufanisi, kwa manufaa ya umma ambapo ili shirika lilianzishwa. Shukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.